Mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, karibu sana Mbeya. Tumekupokea toka juzi ukitokea mkoa wa Songwe ambako ulispendi takribani siku 4, na tumekupokea Mbeya toka juzi na leo unahitimisha kwenye jimbo langu la Mbeya mjini. Kesho nikiamini utaendelea na ziara sehemu zingine au wilaya zingine za mkoa wetu. Karibu sana mama. Wananchi Mbeya wanakupenda. Hali kadhalika naamini wananchi wengi wa Tanzania wanakupenda na wanaangalia kwa unyenyekevu sura yako, yaani kwamba kama uongozi ungekuwa ni injini, injini inapopata moto basi wewe ni rejeta. Tunapokuangalia tunachukulia hivyo, wewe ni rejeta ya kukuru injini inapopata moto. Na mimi kwa nafasi yangu kama mbunge na pia kama mjumbe wa kamati kuu wa chama changu cha Demokrasia, huwa napata nafasi ya kutembea sehemu mbalimbali za taifa hili. Hakika watu wengi wazungu kwenye hip hop wanasema, Wamarekani kwenye hip hop wanasema when shit hit the fan, yani mambo yanapokuwa moto, wakiona sura yako wanatarajia kabisa mama atakulu mambo down. Mama yangu, mimi nitaongea ukweli kwa level yako ya uongozi. Mkutano huu leo hapa palitakiwa pasitoshe, kwa sababu watu wa Mbeya wanapenda mikutano na wanapenda kuja kusikiliza viongozi wa vyama tofauti wa serikali. Wanapokuja uwanja huu unakuwa hautoshi, lakini leo unaona kidogo uwanja umepwaya kwa sababu mkutano uliandaliwa kisiasa zaidi kwa taswira ya Chama cha Mapinduzi kuliko katika taswira ya kitaifa. Na hili limekuwa tatizo mama, kwa sababu ziara za kiserikali zinapoingizwa masuala ya kisiasa, tunanyima fursa wananchi ambao hawapendi kufuatilia mambo ya siasa, pengine sio CCM wala sio Chadema wala sio CUF wala sio ACT, lakini wangependa kufurika hapa kumsikia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vinginevyo. Lakini ukiacha hivyo, sisi tunakupenda na tunakukaribisha sana, karibu sana katika mkoa wa Mbeya, particularly karibu sana jiji la Mbeya. Tunakushukuru kwa kutufungulia kongamano la kibiashara jana Tanzania na Malawi, lilifana, japokuwa kama mbunge wa Mbeya mjini ningependa kuona sura za wafanyabiashara zaidi katika kongamano lile. Nikukaribishe katika jiji la Mbeya, jiji ambalo linaongozwa na halmashauri iliyo chini ya meya anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Jiji hili lina madiwani 47, Chadema wako 35, CCM 12. Katika madiwani 35 wa Chadema, ukiacha madiwani 4 ambao tumewafukuza juzi kwa utovu wa nidhamu kwenye chama. Tumenyofoa kadi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu tukawaambia hapa sio Arusha wala Iringa, hapa ni maendeleo kama tulivyoelekezwa na serikali ya awamu ya 5 tufanye kazi. Kwa hiyo hata kama wewe ni Chadema ukileta siasa wakati watu wanapiga kazi, tunanyofoa kadi, unakaa pembeni. Ukiacha hivyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, halmashauri inajitahidi kufanya kazi. Madiwani, baraza chini ya meya na naibu meya wa Chadema wanashirikiana vizuri kabisa na watendaji wa halmashauri. Changamoto zipo, hususan zile zinazotokana na mambo ya mapato, na kama kilivyo kilio cha halmashauri nyingi katika taifa hili kwamba vyanzo vingi vimechukuliwa, ikiwemo Vyanzo vya property tax, halikadhalika na vyanzo vya ushuru wa mabango ambavyo baada ya kuchukuliwa halmashauri nyingi zimeyumba katika kukusanya mapato na kujiendesha. Mbeya haijabaki salama katika hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nisiongee sana, nimepewa kusalimia, lakini kwa unyenyekevu nikuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais, nipelekee au tupelekee wana Mbeya salamu zetu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nasikia anakuja, umwambie tunamsubiri, lakini tu umpe salamu, umwambie kwamba kuna watu wanakiuka agizo lake la kutokufanya siasa mpaka mwaka 2020. Tunatengeneza double standard. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba ujumbe huu ufike kunakohusika. Wakati wengine tunazuiwa kufanya siasa, wengine wanafanya siasa kwa uhuru, kwa kivuli cha maendeleo na kadhalika. Tumeona katibu mwenezi Polepole akizunguka kila kona ya nchi na kufanya siasa, lakini viongozi wengine wa vyama vingine wakiwemo Chadema tukizunguka kufanya siasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunapata madhara ikiwemo kukamatwa na kubambikiwa kesi. Sasa wote tukitaka kukiuka agizo la rais na tufanye mikutano na kufanya vitu vingine ambavyo vinakatazwa lakini wengine wanafanya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, taifa hili litapata tabu sana, kwa sababu tunakuwa na double standard. Zaidi ni kukaribisha.